فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم ربهم في رحمة منه وفضل ويهديهم.
ذلك نتلوه عليك.
أنتم وجبريل وميكال فإن.
Dhahiri kuwa mashindano kama haya ya kuhifadhi Qur'an ni fursa nyingine kwetu waumini ya kukisoma kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu. Tunao wajibu wa kuwasaidia kwa hali na mali kuweza kufanikisha hayo. Nafasi yangu nimesimama kutoa wito kwetu sote Waislamu, kila mmoja kwa uwezo wake. Kuna wenye kikubwa, kuna wenye kidogo, lakini dhamira iwe ni kusaidia mambo haya ya dini ili sote tuweze kuchangia kwa namna moja ama nyingine. Kusoma Qur'ani na kuhifadhi kunahitaji jitihada maalumu kwa mwanafunzi pamoja na walimu wao ili kuweza kufikia umahiri huu ambao vijana wetu wametuonyesha leo hapa. Nachukua nafasi hii kuishukuru sana kamati ya maandalizi ya mashindano haya ya Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'ani Zanzibar kwa kuendelea na utaratibu huu, kwani mbali na kutoa fursa ya kusomwa kwa kitabu kitukufu cha Qur'an, vile vile kunawezesha kurithisha kwa vijana wetu mwenendo mwema wa kupenda kusoma na kuhifadhi Qur'an.
Jumla ya washiriki katika musabaka wetu huu wa leo walikuwa ni washiriki 11, na mwanafunzi aliyeshinda nafasi ya kwanza katika musabaka wetu huu ni mwanafunzi Abdallah Uthman Abdallah ambaye amepata alama 98.5. Takbir.
Mwanafunzi kwanza amepata fursa ya kushiriki mashindano ya kitaifa au ya kimataifa ambayo yatafanyika siku ya Jumapili, lakini vile vile mwanafunzi wa kwanza na wa pili kwa hawa wa Zanzibar, mmoja wao ambaye atakayemtangulia mwenzake katika hayo mashindano makuu atapata package ya kwenda kufanya ibada ya hija. Takbir.
Allahu akbar.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.